Iwe naitwa Mchungaji Mariam wa Tanzania Assemblies of God na naishi maeneo ya Machimbo, Dar es Salaam. Leo tutakwenda kuangalia ujumbe unaosema kwamba andaa mtu atakayeendeleza kizazi cha kimungu. Andaa mtu atakayeendeleza kizazi cha kimungu. Ukisoma katika Biblia nzima imejaa ukombozi wa Mungu kwa wanadamu, na kwa sababu hii Biblia hiyo nzima ni imejaa ukombozi wa mwanadamu, ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, ambapo ndio hitimisho la Biblia ya vitabu 66 tunayosoma, imejaa mwanzo wa uumbaji wa Mungu, imeenda imemtaja Kristo kama mkombozi atakayekuja baada ya Adam kufanya dhambi ile aliyokatazwa na Mungu. Ukisoma Kutoka tunaona kuna damu ya Yesu inahusika, na ukienda kusoma Walawi unakuta damu inahusika kutakasa, na ukiendelea kusoma vitabu vyote mpaka hitimisho la kitabu cha unabii cha Ufunuo, ilikuwa ni kwamba Mungu kila kizazi kuanzia mwanzo alikuwa anaandaa watu watakaoendeleza kizazi cha kimbingu. Haleluya! Kizazi cha Mungu ambacho kitaenda kitafika mpaka hatima ambayo Mungu anaitaka. Na ndio maana hata sisi leo tumepokea Injili kupitia hii generation ambayo ilikuwa imeandaliwa na Mungu tokea mwanzo. Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, na baada ya Ufunuo tunaona bado watumishi wengine wakaendelea kutumika kueneza Injili, na hiyo yote ilikuwa ni maandalizi ya Mungu ili Injili iendelee. Sasa leo tutaenda kuangalia kitabu cha Joshua. Tutaenda kumwangalia Joshua na Musa. Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa kama Biblia inavyosema. Hebu kabla sijaenda mbali sana, tutasoma katika kitabu cha Joshua sura ya kwanza pale. Inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyagwa nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Tumesoma mstari wa kwanza mpaka wa tano. Huyu Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Biblia inatuambia katika, ukisoma kitabu cha Mwanzo, ukisoma kitabu cha Hesabu, ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, Yoshua alikuwepo kati ya watu waliotoka katika nchi ya Misri waliokombolewa. Alikuwepo na Joshua akiwa kijana mdogo. Na kuna sehemu katika Biblia inasema huyu Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Na huyu Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa, ambapo pale Musa anapanda mlima Sinai alikwenda na Joshua. Na wale kati ya wale wapelelezi 12 waliotumwa alikuwepo na Joshua na Caleb. Na hawa ndio walioleta habari njema katika kuwaletea Waisraeli kwamba nchi ile imejaa maziwa na asali, hakika wale watu watakuwa nyama, watakuwa chakula chetu. Lakini wale wengine wapelelezi 10 na wa 10 kati ya wale makabila 12 ya Israeli, maana kila kabila alichukuliwa mmoja, walileta habari mbaya. Kwa hiyo huyu Joshua alikuwa ni shahidi wa mambo yote yaliyotokea jangwani. Joshua huyu alishuhudia wana wa Israeli wakiasi. Joshua huyu alishuhudia wana wa Israeli wakimwambia Musa ya kwamba turudishe Misri. Joshua huyu alishuhudia Musa alivyotoa maji katika mwamba. Huyu Joshua ndiye aliyeshuhudia amri 10 za Mungu zikiandikwa na wakipewa wana wa Israeli. Kwa hiyo Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa, na katika kipindi Chote hiki, ndugu mtazamaji, nataka nikwambie ilikuwa ni maandalizi ya Yoshua. Mungu alijua kabisa kwamba Yoshua atakuwa na kazi ngumu baadaye. Kwa hiyo alikuwa akimwandaa katika vipindi vyote na mpaka kuingia nchi ya Kanaani. Tunaona kabisa kwamba Yoshua ndio aliyowaingiza wale watu, na ukisoma katika hiki kitabu cha Yoshua 1 hii, Yoshua akasema, Yoshua alikuwa na hofu kubwa, na ndio maana Mungu akawa anamwambia usiogope, mimi kama nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Maana Yoshua alikuwa anaona hivi viatu ni vigumu, hivi viatu nitaweza kuvivaa, mbona vikubwa? Maana alishuhudia uasi wa wale wana wa Israeli, alishuhudia jinsi walivyoasi mpaka wakasababisha Musa asiingie Kanaani, na yeye ndio sasa anaambiwa ongoza wa watu. Lakini nataka nikwambie ndugu mtazamaji, mtumishi wa Mungu, kwa sababu alikuwa ameandaliwa, alikuwa na Mungu mwingi, alikuwa na Mungu mkubwa. Kwa hiyo Yoshua akatiwa moyo na Mungu, lakini pia hata wale watu wakamtia moyo, wakasema, Yoshua, uwe tu hodari na moyo wa ushujaa, kama tulivyomtii Musa mtumishi wa Mungu ndivyo tutakavyokutii wewe. Kwa hiyo Yoshua akafanya kazi, na mambo aliyofanya Yoshua yalikuwa makubwa. Tunasoma kwamba ukisoma vitabu vinavyoendelea kwamba Yoshua huyu ndiye aliyefanikiwa kusimamisha jua. Akasimamisha jua wakati ule wa vita vya Israeli na wale wa Gibeon, akasema ewe jua simama, jua likasimama mpaka leo. Mpaka leo kalenda imefupishwa kwa ajili ya siku hiyo Yoshua aliposimamishwa jua. Lakini ndugu mtazamaji, aliandaliwa. Nataka nikwambie nini mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, kama ni mchungaji, kama ni askofu, kama ni mzee wa kanisa, kama ni shemasi, kama una huduma fulani kanisani, lazima ujue ya kwamba Mungu hatakubali, hutaenda na baraka kubwa kama utaondoka usipoacha mtu wa kufanya kazi mbele yako. Kumbuka ya kwamba huyu Joshua yeye aliandaliwa, lakini Joshua hakuandaa mtu. Siku ile akaita lile taifa, akasema chagueni vile mtakayemtumikia, akaweka jiwe kubwa liwe shahidi, lakini Joshua hakuandaa mtu. Na ndipo pale watu wale walipoingia katika kitabu cha Waamuzi wakaanza kuabudu miungu, walikuwa hawana kiongozi. Ukisoma kitabu cha Waamuzi inasema kwamba Israeli, wale taifa la Israeli, taifa la Mungu, kila mtu alifanya aliona mema machoni pake. Watu wakaasi, watu wakatengeneza miungu. Miaka karibu takribani 300 baada ya kifo cha Joshua, 390, maana baada ya kutoka Misri mwaka 1445 kabla ya Kristo, kifo cha Joshua kilikuwa ni mwaka 1390 kabla ya Kristo, na wana na waamuzi walidumu kabla ya mfalme wa kwanza ambaye ni Sauli miaka 300. Kwa hiyo mwaka 1090 kabla ya Kristo ndipo akaja kusimama mfalme Sauli, na baadaye akaja Daudi mwaka 1000 kabla ya Kristo. Lakini hapa pote hii miaka 300 ilikuwa ni ya giza. Watu walikuwa wakifanya uovu, walikuwa wakitenda maovu mabaya, miungu mingi. Ni kwa sababu Joshua hakuandaa mtu mbadala wake. Ndugu mtazamaji unayenisikiliza, andaa mtu mwenye moyo wako. Fundisha mtu ambaye sio wote ni wepesi kuandaliwa, lakini utajua tu kwamba huyu anayenifuata, anayenipenda anaweza akawa badala yangu. Unaweza ukaondoka wewe ukamwacha mtu ambaye ni picha yako. Tukisoma katika kitabu kile cha wakati wa kusulubiwa Yesu, watu waliomwendea Petro wakasema, Petro akakana, mimi simjui. Akasema mbona hata kuongea kwake, alipoinuka kutembea, wakasema mbona hata kutembea kwake huyu anafanana na Kristo, yamkini huyu ni mmoja wao. Kwa nini? Yesu aliacha picha yake watu wanaomfanania. Hivi hujawahi kuona ndugu mtazamaji, mtu ambaye ana baba wa kiroho ambaye anahubiri aina fulani, lakini unakuta wengine wanahubiri kumfanania, yani akihubiri sema kama kasimama mtumishi wa Mungu fulani, kama kasimama mtumishi wa Mungu fulani. Kwa nini? Kwa sababu yule mtoto anakuwa ameandaliwa, mtoto wa kiroho ameandaliwa, ameivaa ile roho ndani yake, kwa hiyo naye anafanya kama baba yake. Ndugu mtazamaji, kuna madhara kubwa pasipo kuandaa mtu. Narudia tena, kama usingeandaliwa watu wa kizazi cha kimungu, sisi injili isingetufikia, ingekufa. Kwa hiyo na wewe kama mtumishi wa Mungu ndani ya kanisa lako, katika huduma yako, kama ni mwalimu, kama ni mchungaji, kama ni mtume, kama ni nabii, tafuta watu ambao watakuwa nyuma yako, watakuwa badala yako. Baada ya wewe kuondoka, watakuwa wataishika hiyo huduma na kazi ya Mungu itaendelea. Mungu akubariki sana.
Usisahau ujumbe huu mahali popote unapoishi, popote unapokaa, ujumbe unapofanya. Mungu akubariki sana. Hii ni Hazina ya Kanisa na tunapatikana hapa na masomo mengi na jumbe nyingi za kihistoria, Biblia na mambo mengi ambayo Mungu naamini kabisa atakusaidia. Usisahau kusubscribe chaneli yetu. Mungu akubariki sana. Tuonane wakati mwingine. Bye.